Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Rhapsody ya Uhakika, na leo tunajifunza kupanga matoleo yako, namna vile Mkristo anavyotakiwa kupanga matoleo yake. Na moja kwa moja tutasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7. Unasema, kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Kutoa kwa Mungu kunapaswa kuwa furaha siku zote, na tunabarikiwa kwa kufanya hivyo. Hata hivyo, tunaweza kuwa na matokeo makubwa zaidi kama kwa kufanya kulingana na neno. Matokeo ya utoaji wako yanakuwa na matokeo makubwa kulingana na neno lake. Unapotoa, fuata neno la Mungu linasema nini. Kuna umuhimu mkubwa wa kupanga matoleo unayomtolea Bwana. Kumbuka, yeye ni Mungu, yeye si mwanadamu. Sadaka yako kwake ni takatifu, ni kitu kilichotakaswa na inastahili kuzingatiwa sana. Ni jambo ambalo unapaswa kukusudia. Sadaka yako kwa Mungu si utoaji wa kawaida, ni kitu unachofanya kama ibada. Kwa hiyo utoaji wetu wa sadaka kwa Mungu ni ibada. Unapotoa sadaka zako kwa Mungu unamwambia, natambua kuwa wewe ni Mungu na nakuabudu wewe Bwana wangu. Wengine wana maoni potofu kwamba kutoa sadaka kwa Mungu kunahusiana kutoa ziada zako au kile ambacho huhitaji kabisa. Hapana. Namna hiyo inaweza kusababisha kutokuwa na utulivu wa kifedha na changamoto katika siku zijazo. Panga utoaji wako na tambua utakatifu na utakaso wa matoleo yako. Mtume Paul anatuambia, nataka kila mmoja wenu atafakari kwa kina kuhusu hilo na kuamua mwenyewe nafsini mwake kile atakachotoa. Hiyo ni Wakorintho 9 mstari wa 7. Tambua umuhimu wa kiroho wa matoleo yako ili uweze kupata utimilifu wa baraka za Mungu zinazohusiana nayo. Usishawishiwe na mabishano ya hoja dhidi ya kutoa au kuathiriwa na wale wanaopuuzia umuhimu wa kutoa. Badala yake zingatia neno. Zingatia neno. Acha kusikiliza watu wanavyosema vibaya kuhusu kumtolea Mungu. Wewe zingatia neno la Mungu linasemaje inapoongea kuhusu utoaji. Yesu alisema katika Luka 6 mstari wa 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kufanya sala, panga kile utakachokuwa ukitoa kwa matoleo yako, ambapo kwa kawaida ni tofauti na zaka yako, malimbuko yako na mbegu maalum. Hii ni sehemu muhimu katika utaratibu, uendeshaji wa fedha zako. Panga matoleo yako na utoe kwa furaha, ukijua kwamba kwa maana Mungu anampenda, anapendezwa na kuthamini kuliko vitu vingine wala hayuko radhi kutelekeza au kufanya bila ya mtoaji mchangamfu ambaye kwa furaha, kwa msukumo wa kufanya hivyo hutoa, ambaye moyo wake uko katika utoaji wake. Hiyo ni Wakorintho 9 mstari wa 7. Hiyo ndiyo njia ya kujiweka katika eneo la kutembea katika baraka nyingi za Mungu katika kila nyanja ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusoma hii sala, naomba unifuate. Baba mpendwa, ninakushukuru Kwa fursa na baraka za kutoa matoleo yangu. Ninachukua hatua kutenda na uthabiti kwa uchaji na furaha kwa hekima ya Bwana. Kwa hiyo ninatembea katika baraka tele, nikizaa matunda mengi ya haki katika jina la Yesu Kristo. Tunaishia hapo na Rhapsody ya Uhakika leo. Tutakutana tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika. Kumbuka, panga matoleo yako. Haleluya. Na hayo matoleo yako unavyopanga, panga kutokana na neno la Mungu linavyosema. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena wiki ijayo. Asante.